Katika ilani yetu 2015 wakati tunaomba kura tulisema tutaongeza mtandao wa barabara za lami, na masuala mengine ya maendeleo yanategemea fedha za aina tatu, kwamba inategemea mapato ya ndani, lakini inategemea fedha za wafadhili na ruzuku ya serikali. Kwa hiyo kwa kukamilisha mtandao huu wa barabara za lami by 2017 ambapo TARURA ndio ili take over, sisi tulikuwa tumeshatengeneza mtandao wa kilomita 18 na barabara hizo ambazo nyingine tayari tumezikamilisha kwa kuweka na taa za barabarani, taa za sola, ambao ni jambo ambalo nalo lilikuwa kwenye ilani yetu ya 2015. TARURA walipo take over wao sasa wakaendelea kutengeneza barabara, lakini kwa kutumia fedha za Road Fund, lakini kwenye fedha za World Bank manispaa imekuwa bado iko inazisimamia, na kwa kufanya kazi nzuri ambayo tumeweza kutengeneza dampo la kisasa ambalo nalo lilikuwa kwenye ilani yetu ya uchaguzi 2015. Tulikubaliana kama baraza la Chadema tuhakikishe tunanunua magari ya takataka. Kwa hiyo tulinunua magari manne mapya ambayo ni ya takataka, kompakta 3 pamoja na skip master 1. Tulikuwa kwenye mchakato ambao tulianza 2010 ambalo baraza nalo lilikuwa linaongozwa na Chadema. Tukasema tutajenga kituo cha mabasi cha kisasa. Ni wazo ambalo lilikuwa halipo, tukaanza nalo sisi, na kwa miaka yote kuanzia 2013 tukawa tunashughulika kupata kibali cha ujenzi. 2010 tumeingia 2015 bado hatujapata kibali. Tumekuja kupata kibali 2018 kama sikosei. Mwezi wa kwanza stendi ikaanza kujengwa. Tulikuwa tukope fedha TIB Bank, lakini serikali ilikuja na mpango wake wa miradi ya kimkakati, ambapo miradi iliyokamilisha taratibu zote ilipewa fedha na serikali. Mradi wetu wa Moshi wa stendi ulikuwa umekamilisha taratibu zote. Kwa hiyo serikali ilitupa fedha na stendi hiyo sasa hivi iko kwenye hatua ya kuanza finishing, kwa maanake tulikubaliana tuijenge kwa awamu, ili awamu ya kwanza ikikamilika mabasi yaweze kuanza kutumia kituo kile na fedha kuanza kuingia ndani ya halmashauri, ambazo ni kodi za wananchi na nchi ambazo zimesaidia kujenga hicho kiwanda. Kwa hiyo mimi nataka niseme kwamba tunapokuwa tunasema miradi manispaa Moshi imetengenezwa na fedha za serikali, ni kweli miradi yote, si Moshi, halmashauri zote inatengenezwa kwa fedha za serikali ambazo ni kodi za wananchi. Ishu ni kwamba fedha hizo zinakwenda kwenye mikono sahihi ya kuisimamia ili wananchi hao waweze kupata maendeleo ambao walikuwa wanatakiwa wayapate. Jibu ni nyepesi. Kwa manispaa Moshi tunahakikisha kwamba tunasimamia kodi ya wananchi kwa ufasaha, na ndio maana tunatembea kifua mbele kwamba yale yote tulioahidi 2015 kwenye ilani yetu tumetekeleza zaidi ya 90% ambayo tuliahidi 2015. Wastani wa makusanyo ya wakati tunachukua baraza, na nasema wakati tunachukua 2010 ndo baraza rasmi linaanza kuongozwa na Chadema, tulikuta mapato ya halmashauri ni 1.6 billion. Kwa miaka mitano tulifika 6.5 billion bila kuongeza chanzo chochote cha kodi iliyokuwa inakusanywa. Kwa hiyo tulisimamia kwenye hilo, ndio maana kwa miaka mitano tukafika bilioni 6.5. Kwa miaka miwili tulifika bilioni 7.2 mwaka wa kwanza, lakini mwaka uliokuwa unafuata ambao ni 2016 budget ilikuwa imeshaenda kwenye almost bilioni 7.8, na kuna dhana potofu inakuwa inajengwa kwa maana ya kwamba maeneo yanayoongozwa na upinzani yako nyuma kimaendeleo. Labda niwaambie hivi, ndani ya manispaa ya Moshi kati ya halmashauri 184 Tanzania zimekuja halmashauri 46 ndani ya manispaa ya Moshi. Kati ya 46 nadhani halmashauri kama 7 ni zinaongozwa na Chadema, nyingine zote zinaongozwa na CCM. Wamekuja Moshi kwa nini? Wamekuja Moshi kujifunza tunafanyaje kazi. Wamekuja Moshi kujifunza miradi inatekelezwaje. Katika fedha za World Bank, kati ya halmashauri anavyosema 140 184, kwa awamu ya kwanza halmashauri zilikidhi vigezo ni halmashauri 18 ikiwepo manispaa ya Moshi. Lakini kati ya halmashauri 18, halmashauri zote 17 zilikuja Moshi Kujifunza tumewezaje kutekeleza miradi ya World Bank kwa kiwango cha juu sana. Wakaguzi wa World Bank walikuja hapa wakakagua miradi yetu, wakatupa pasenti ya juu sana na kutuambia kwamba watatuingiza kwenye awamu nyingine kutokana na kuridhika na utekelezaji wa miradi. Kwa hiyo ile dhana kwamba halmashauri zinazoongozwa na upinzani hazina maendeleo si kweli hata kidogo. Ndio maana amesema CCM wamekuja Moshi inayoongozwa na upinzani Chadema wakajifunza. Na unajua ni kwa nini? Kwa sababu halmashauri inaongozwa na Chadema mara nyingi tunakuwa makini sana. Elewa unapopitisha bajeti, elewa unapopitisha mradi fulani, lazima muhakikishe mmefuata hatua zote. Kwa nini? Kwa sababu elewa, huu mradi unaenda kupitishwa, kama ni bajeti inaenda kupitishwa bungeni, bunge ambalo limejaa chama cha CCM, wabunge ambao ndio wanaenda kupitisha. Sasa jiulize, kama mngekuwa mmeruka hatua fulani, msingeweza kupitishia. Kwa hiyo unakuta kwenye maeneo yanayoongozwa na Chadema yanakuwa makini sana kwenye utekelezaji wa miradi, kuhakikisha miradi inatekelezwa kwa wakati na inatekelezwa kwa viwango. Ndio maana mimi nawaambia kuchagua upinzani, kuchagua Chadema, umechagua maendeleo.